Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana MUNALOVE. MUNALOVE sijui nani kamkwaza.
Ni wale watu wenye makomiti yao ya kumtukana kila siku, nini nini, kwamba wewe unachokifanya maisha yote uliyopata sasa ni kwa sababu umemtoa mwanao kafara ambaye ni kale kijana kaka Patrick.
Tu, alafu tusi moja umemtoa mwanao kafara. Alafu najua tusi kubwa sana hiyo.
Ya, unajua yani, unajua toka mtoto ameondoka duniani. Sasa hivi nahisi inaweza hata miaka 4 imekaribia kukata kabisa. Umeona, lakini bado watu wanakuwa wanakumbushia kwamba alimtoa kafara, alimtoa kafara mtoto wake, alimtoa kafara si Freemason, si nini.
Da.
Kwa hiyo inakuta mzazi wewe unajua kusema mwanangu alikufa kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, alafu bado nilikuwa nampenda mtoto wangu, alafu bado mtu anakuja anasema kwamba nilimtoa kafara.
Alafu nilikuwa nampenda sana. Hiyo unajua ni kama ile ya nani?
Nani?
Mheshimiwa.
Mheshimiwa wewe.
Nani mheshimiwa nani huyu? Nani mbunge huyu nani? Meneja yake Diamond.
Ya Babu Tale.
Ni Babu Tale.
Unajua kipindi mauti anamkuta mke wake, watu wasema kwamba kamtoa kafara ili apate ubunge.
Amemtoa kafara apate ubunge.
Wakati yeye mwenyewe anasema kwamba mwanamke wake alikuwa ni mtu wa kwanza kumwambia kwamba kwa nini usigombee, ukagombea kwenye jimbo fulani kule kwenu kule, unaona.
Ndo aliyemshauri.
Na yeye nienda akamwambia mimi, akamwambia sasa nitaweza kweli? Akamwambia ya unaweza, unaweza.
Akasema ya.
Na akampa na mbinu nini, akamwambia tunafanya kile kile hiki, alafu leo hii moto unakuja kumkuta, unakuja unaambiwa kwamba umemtoa kafara mke wako.
Akaanza kumpa support. Na wakati nani Babu Tale anasema kipindi yule mwanamke anaumwa ali give up. Akasema bwana mimi sigombei.
Sema mimi siwezi gombea tena.
Akamwambia no.
Usiache. Kwa sababu hata kipindi kile mauti amemkuta mke wake alijiondoa.
Siache, gombea.
Chama ndio ikabidi waingilie Chama cha Mapinduzi, wakasema wakaanza kumpa nguvu. Unakumbuka kuna hashtag zilikuwa zinasema kwamba wewe unaweza. Unakumbuka kipindi kile kina Juma Lokole kina Diamond wanamposti, inakuwa ameshajiondoa.
Ya.
Yeye mwenyewe anasema kwamba mimi kwa niamua kujiondoa nisigombee tena. Umeona, kwa sababu ya maneno ya watu vitu kama vile, unaona. Na watu bana wanakuwaga wanasema za chini chini wanakuwa zinapita pita.
Watu sijui wanatoa wapi haya mambo haya.
Unajua maisha bana huwaga ni kawaida sana. Mtu anaweza ulikuwa na mke wako akaondoka, au ulikuwa na mzazi wako akaondoka, alafu kafanikiwa ghafla pale pale. Unajua Mungu waga na yeye anakuwaga na njia zake. Anamchukua hata mtu wako au mzazi wako, alafu akishamchukua tu hivi, alafu Mungu anatena kufungulia milango na tia huyu hapa tayari, unaona?
Unafanikiwa pale pale.
Yaani si juzi alikuwa maskini.
Toka mamake afe.
Alikuwa maskini tu, alikuwa anaomba mpaka hela vocha. Kila sita anamiliki magari. Yaani hawa si vijana wa siku hizi ndio mnaua mzazi wako kweli. Kwa hiyo ndio hivyo, na Watanzania hatufikiriagi vitu kama kuna mipango ya Mwenyezi Mungu pia.
Yeah.
Kwa hiyo huyu mdada amechoshwa na maneno ya watu na love kwamba kamtoa mtoto wake kafara ambaye ni tena kwa kutukana kwa hasira.
Imebidi ajibu. Ibidi ajibu bwana. Kwa kutukana sana, matusi makubwa sana.
Ni hatari.
Na hii hapa hivyo wanasema amemtoa mwanae kafara ni baada ya kuwa anaposti anacheza cheza uwe la kutosha masajari haya.
Ya yeye nini anaonyesha sema sasa huyu kweli.
Wakasema tumepata na surgery ya kwenda na umpata na pesa kwenda kufanya surgery baada ya kumuua mtoto wako.
Kwa mtoto wako, okay?
Sasa kwa nani hapa MUNALOVE bwana, ujumbe wa kwanza ameposti kwenye Insta story, amekuja na kusema kwamba katika vitu nachukia dunia ya Watanzania ni kuniita mimi Freemason. Katika vitu navichukia katika dunia ya Watanzania ni kuniita mimi Freemason. Eti nimemtoa kafara mtoto wangu, sijui nakula matunda ya kafara. Anasema nimefanya surgery kwa mapenzi yangu mimi mwenyewe na nikawa mkweli ili tusije tukaulizana kwa hayo matusi yenu. Anasema na kuombea kwamba na kuombeana mabaya kila siku, sijui nyie mkoje? Kwani kuna mtu ataishi milele huku duniani jamani? Hapana. Kwa nini sasa kila siku mna comment makomenti yenu ya kipumbavu? Jamani, hapo nimebadilisha tusi, lakini alikuwa ameandika tusi kubwa. Anasema kila siku mna comment makomenti yenu ya kipumbavu. Anasema eti nimemuua mwanangu ili niwe Freemason, eti tajiri. Kwa utajiri gani sasa nilionao mimi? Mbwa nyie.
Kwamba hicho kitu kinamuuma sana. Yeah, of course, yani of course kama kitu hujakifanya alafu watu
Anasema eti nimemuua mtoto wangu ili niwe tajiri. Kwa utajiri gani nilionao?
hasa Kwa sababu kama wewe unajua mwanangu alifariki kwa mapenzi yake na mimi sina hata pesa, napambana, nauza nguo kwa kina Zari, na nauza nguo, napewa pesa na Diamond za kuwapelekea watoto wake South Africa nguo, alafu bado mtu anajichanga changa mwenyewe wanaita Freemason.
Mbwa nyie.
Umeona?
Ni eti nimemuua mtoto wangu. Kwa pesa gani nilizonazo hasa mpaka mnaweza kuniita mimi Freemason mbwa nyie?
Mbwa nye.
Mbwa wa hu hu, tena mbwa koko, sio mbwa wa kizungu. Kwa sababu unaweza kuwa ni mbwa wa kizungu kidogo na wanakulaga vizuri.
Wasema Mr. Brown anasema haya ngati, kumbe ni mbwa koko.
Mbwa koko hu hu. Kwa maana yake mbwa koko ndo zinakuwaga na tabia za ovyo ovyo. Lakini wakishua, kama mbwa akishua, hawana noma.
Kumbe yeye anazionaga hizi comment.
Sana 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 sana. Kwa sababu nitoka mwanae ameondoka, hizo stori za kwamba kamuua mtoto wake zikawa zinasambaa sana.
MUNALOVE anaendelea kwa kusema kwamba nia yenu mnipanikishe nifike hospital, pumbavu zenu nyie. Anasema kama mimi nimemtoa mtoto wangu kafara, mlinisaidia kuzaa. Kama Freemason tulikuwa wote wachawi wa maisha ya watu nyie. Yaani mtu asifurahie asiishi na amani, kwenu ni kosa, pumbavu kabisa.
Kwa sababu anaenjoy maisha yake, alafu
Kwamba hata kama nilimtoa kafara mlinisaidia kuzaa.
mnisaidia kuzaa. Sasa hapa hiyo kauli haitakiwa asingeiweka, kwa sababu akiweka watu tena wanakuwa naamini ni kweli. Yaani unajua bana, yaani Watanzania unaona kakili mwenyewe unachukua ile ile tu ya kwamba hata kama nilimtoa mwanangu kafara, mlinisaidia kuzaa, hapo hapo anachukua tukale kadogo tukale kamoja kale, MUNALOVE yanafutwa.
Mlinisaidia kuzaa. Maelezo yale mengine yote.
MUNALOVE wa akili kumpeleka mtoto wake kumtoa kafara Freemason, kwamba hawakumsaidia kuzaa. Gazeti inatoka la Mwananchi Ijumaa. Maisha ni burudani. Hatari sana. Kwa maisha yani,
Lakini amekerwa sana.
yeah, of course unajua sio vizuri, unajua sio vizuri. Watanzania sisi, mtu ambaye anayefanikiwa ni Freemason. Nasibu hapa anapambana damu na anapambana kila siku, anatafuta, yani kaanza, ukiangalia mtu kaanza kuhaso kitambo sana.
Hata na huyo ndo Freemason alishaga sema sana.
Vipi wewe ulikuwa umelala, mwenzako hata halali anapambana.
Anasema vipi?
Nauliza vipi? Lakini leo Diamond kashafanikiwa akapata pesa, watu wanakuwa tafasiri kama ni Freemason. Watanzania hawataki kumuona mtu amefanikiwa.
Yeah.
Ndio maana hata pesa hiyo nyumba hiyo unaingia kwenye nyumba hiyo. Hii, nasikia wana nyoka mkubwa. Maskini. Yaani ni zile story tu za ambazo zinasadikika, inasemekana kwamba hapo ni wachawi, si wana Freemason. Ni vitu maskini utajua wa Mtanzania au utajua wa Mwafrika yeyote unahusishwa na mambo ya kishirikina. Ndio maana hata marehemu Ginimbi amefariki pale, watu kwamba mara nyoka ametokea katikati ya msiba, watu mambo yakawa ni mengi. Wanaamini kila mtu tajiri yote wa Kiafrika ni Freemason, anahusishwa na mambo ya kishirikina. Hapana, watu wanatafuta pesa na Mungu anawabariki. Tusio na imani hizo. Sasa kuna MUNALOVE, kuna nani?
Imani potofu sio kitu kizuri.
Unajikuta hata watu washindwa kutafuta hela kwa sababu nikija kuwa na pesa nyingi ndugu zangu watanitenga, watasema mimi ni Freemason, kumbe hata hamna. Mambo ni mazito sana. Ni hatari.
MUNALOVE jamani, mumuache.
Of course.
Amechukia na kitendo cha kusema kwamba amemtoa mwanae kafara kama mzazi. Lazima ikuume. Lazima ikuume.
Akajisikia vibaya.
Yaani lazima kabisa.
Alafu mtoto wako unajua kabisa kwamba bado unakuwa nakukumbushia, bora hata usingekuwa unamuongelea, unakuwa nimeshasahau, lakini kila siku unakuwa unamuongelea mtoto wako alafu unakuwa unakumbuka.
Unakuwa kuwa nakumbuka, kuna kumbukumbu.
Kwa hiyo unakuwa unajisikia vibaya.
Kweli.